ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Ndugu mgeni rasmi ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama chetu, ndugu viongozi wa kamati kuu, halmashauri kuu, mliopo meza kuu, itifaki na izingatia, ndugu wananchi, assalamu alaikum tena. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia uhai na uzima wa kuweza leo kusimama katika eneo hili tukafanya mkutano huu. Ndugu wananchi, tupo katika mwaka wa 2025. Tumeambiwa ni mwaka wa nini? Mwaka wa kuinusuru. Tupo tayari kuinusuru Zanzibar? Tupo tayari? Sasa kama tupo tayari, viongozi wetu hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kutushajihisha sisi, kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Wenzetu wanasema tayari wamemaliza kila kitu, wamefanya maendeleo. Nataka niwakumbushe tu. Nataka ni nini? Niwakumbushe mzee wao tayari Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema maendeleo ni ya watu. Maendeleo si ya vitu. Maendeleo si ya nini? Maendeleo ni yanayogusa hali ya mwananchi wa kila siku. Je, unapata kijio cha unapata kula ya milo mitatu? Hayo ndio maendeleo. Hakikisha wananchi wanapata milo mitatu. Je, kilo ya mchele hivi sasa ni kiasi gani? Wananchi wanapata afya? Matibabu ni bure. Leo kila mmoja ambaye anapata mtoto akisikia tu amefaulu mchipuo anaanza kulalamika, mimi naenda kufanya nini? Bora asingefaulu mtoto wangu, kwa sababu nitaambiwa nipeleke 300,000, mpeleke godoro, mpeleke hili. Je, elimu umehakikisha ipo? Elimu hiyo ya bure? Sasa hayo ndio maendeleo. Yupo mwanasaikolojia mmoja anaitwa Abraham Maslow. Yeye alisema tayari maisha ni yale yanayogusa basic needs. Basic needs ni nini? Mahitaji yetu ya kila siku ya msingi. Sasa yeye akasema mahitaji ya msingi ni chakula, mahitaji ya msingi ni afya, mahitaji ya msingi ni elimu. Halafu ukishatoka kwenye mahitaji ya msingi ndio uende kwenye luxury, ndio ukatujengee flyover, ndio ukatujengee nini? Gorofa. Kwanza tunahitaji nini? Maendeleo. Tunahitaji mahitaji ya msingi mwananchi wa chini aweze kuyapata. Ndugu wananchi, huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Ili tuepukane na hayo, tuwaondoe wenzetu hawa ambao wamechoka. Wanasema wameleta maendeleo, bajeti imepanda. Haya, tumekuwa tukimsikia kila siku mwenyekiti wetu wa chama akitupa darsa kwamba ati bajeti ya nchi imeongezeka kutoka katika trilioni sijui 3 mpaka trilioni 5.2. Tumekuwa tukiwapa mifano midogo tu. Mwenyekiti amekuwa akizungumzia mfano nchi ya Mauritius. Mimi nimekuwa nikizungumzia zaidi nchi ya hapa karibu tu Rwanda, ambao walikuwa na mauaji ya kimbari. Bajeti yao ni trilioni 11 hivi sasa. Katika hizo trilioni 11, asilimia 30 tu ndio mkopo, asilimia 70 ni mapato yao ya ndani. Sisi hizo trilioni 5 tunazoambiwa kila siku, mwenyekiti amekuwa akituambia hapa, asilimia 67 ni mikopo, asilimia 37 ndio mapato ya ndani. Wanasema ZRA sijui imekusanya, tunajisifu kila siku, imekusanya kutoka asilimia ngapi mpaka ngapi. Mwaka wa fedha uliopita tulikusanya trilioni 1.4, leo hati tumekusanya trilioni 1.7, ongezeko la asilimia 22, halafu tunasema tuna maendeleo. Ni maendeleo gani haya? Ndugu wananchi, huu ni muda wa kuinusuru Zanzibar, na muda wenyewe usitupite mwaka huu, tuhakikishe hawa wameondoka. Tuko tayari? Tuko tayari?